Tunaambiwa sasa, tunalazimishwa kula. Kuleni, tafuneni. Tafuna, mimi na mke wangu, tafuna. Tafuna, hakikisha unatafuna vizuri meza. Basi tulilazimishwa kula sisi.
Mlilazimishwa kula.
Wakarimu.
Basi sawa, karibuni.
Asante baba.
Basi tusali tuanze kula. Shemeji, hebu tusali kidogo.
Tusali. Tujikabidhi kwa Bwana. Asante Bwana kwa sababu ulisema kuleni, huu ni mwili wangu. Kwa sababu umesema huu ni mwili wangu, basi nendeni mkaleni wote. Basi Baba, tunasafisha kwa sababu chai ni madini ya chuma. Basi madini ya chuma yanapopatikana ndo mwanadamu kwenye tumbo lake anapata kitu kinaitwa amphibia. Amphibia usipokula ndo vinapatikana vidonda vya tumbo. Basi vikakome vidonda vya tumbo katika jina la Yesu. Kwa sababu tulipata chai hii huko vijijini tangia niko nyumbani Kigoma, niliteseka sana na leo hii niko Dar. Basi Baba, chai hii naipata tena kwa mara nyingine. Chai hii ni ya moto ingawa sio bendi. Tunasema asante, tunakabidhi jina hili au machai hii mikononi mwako tukapate kula kimiminiko. Amen.
Amen.
Shemeji, usiweke rohoni.
Tumemkabidhi tu Bwana.
Ni kweli.
Sasa kabla hatujaanza kunywa chai, unajua kuna mambo yetu ya kubeti yale. Unaonaje tukaendeleza kidogo tubeti hata hapa?
Haina tabu, tuendeleze tu. Haina tabu.
Sasa mimi mke wangu hapa nilimshirikisha tangu tukiwa huko. Dogo anaelewa. Sasa nataka tu na shemeji naye tumshirikishe.
Hana tabu. Hana tabu huyo.
Ili tuwe wote pamoja. Sasa katika hivi vikombe vinne kuna kikombe kimoja hapa hakina
sukari.
Ikitokea mimi na mke wangu katika vikombe vyetu tukinywa kikombe ambacho hakina sukari, au wewe pamoja na mke wako mkinywa kikombe ambacho hakina sukari mmoja wapo, basi hiyo familia itahusika na swala zima la lunch time Ikiwezekana na dina kabisa.
au mpaka dina.
Haina tabu, haina tabu, haina tabu kabisa. Haina tabu.
Hawa vikombe ni hivi hapa, kila mtu na kikombe chake.
Ila mimi naona vingechanganywa ili wasije mkatutegea mkawa wenyewe mmevitegesha wenyewe.
Changanya.
Basi changanya.
Mke wangu changanya.
Mixi mixi.
Hapo sawa. Kwa hiyo ni ruksa sasa.
Hapo.
Basi.
Sawa.
Sawa.
Basi sawa.
Nani waanze sasa? Anzeni wenyeji.
Tuanze wote kwa pamoja.
Wote kwa pamoja.
Wote Kila mtu na kikombe chake.
Tuanze kwa pamoja. Mke wangu naye mapepe.
KiTimTim